Showbiz.
E bana, temu yetu ndo hii hapa ambao tunakutana kujuzana stori nyingi ambazo zinahusu burudani Monday to Friday. Chimbo letu ndo hili hapa, moja kamili Zamaradi TV, Showbiz kwa hewa. Mimi ni Tusalie Classy behind the camera kama Kai the Wonder Kid huwaga anasababisha mpango mzima kujua ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea ndani na nje ya nchi. Kama kawaida huwaga tunaanzia nyumbani, na leo tuko na mkali kutoka kwenye kiwanda cha filamu. Kitambo kidogo tulimfahamu jamaa kupitia kwenye tamthilia nyingi, lakini pia pale kwenye tamthilia ya Jumba la Dhahabu alikuja kufanya poa na jina lake likazidi kuwa kubwa zaidi, na tulimfahamu kwa jina la Baga Mteme. Baga Mteme bana amejitafuta, amejipata na kipindi hiki hapa ambacho tunaenda nacho, basi ameingia rasmi kwenye muziki na amekuwa akifanya muziki wa miondoko ya singeli. Alianza na ngoma yake ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Shega, lakini sasa hivi ameachia project yake mpya na video pia imetoka, inafahamika kwa jina la Inapwaya. Amepita kwenye Showbiz, tumepiga na story kujua mambo mengi ambayo yanamhusu yeye, muziki, lakini pia na ngoma yake mpya. Lakini kabla ya yote, tulitamani pia kufahamu kutoka kwa Baga, atuelezee basi kuhusu ngoma yake ambayo ameiachia inayofahamika kwa jina la Inapwaya.
Inapwaya ni nyimbo ambayo ina maudhui ya singeli afu imeenda kumaanisha tofauti na watu wanachomaanisha, lakini ukiangalia video yake unaenda kuona kitu cha tofauti sana mtu ambaye anachomaanisha kiwa nyumbani.
Yeah. Sawa. Baga, so ngoma yako ya kwanza kwenye muziki. Hivi kwenye movie kumeshuka, kumepwaya, upataki umepakataa, rasmi umekuja huku ama ni nini?
Kinda ponda yani, unajua sisi staili zetu ambayo kwenye maokoto unafanya mziki nafanya kwa sababu ni sanaa pia mama, kama ilivyokuwa maigizo, ila maigizo ndio imenitambulisha na bado nipo. Ila tunataka tujaribu upande wa pili, lakini pia tunajaribu upande wa pili katika namna moja au nyingine, kwa sababu nikiwa na Nyayo nyuma huko, kina Ansi Mteme, kina Lukei Lukamo, kina Bangala, unajua kina Salala. Kwa hiyo watu ambao wapo wanaofanya hivyo vitu kama movie, wanafanya series. Na mimi ikiwa hata kama nikiwa nikiingia nikigusa kwenye mziki huku, kuna watu wengine wanakimbiza hii group la Nyayo. Kwa huku kwenye mziki nipo na Ansi Mteme tunakimbiza, so unajua. Kwa sisi ni wavidunda kutoka milimani Morogoro, kujua milima. Unajua vizuri ukitapika sisi tunapenga. So unajua.
Okay, Baga, kwenye utofauti wa ngoma yako ya singeli na hizi singeli tulizozizoea, kuna nini kule ndani?
Utofauti kwanza, cha kwanza kwenye video kuna ni zile zile, ila isipokuwa utofauti wake mkubwa kwangu kuna quality kubwa tofauti na singeli zingine tunazozoea. Sizungumzii kama singeli hazina quality, zina quality zapo kubwa, ila sasa mimi nimefanya kiwango kidogo kikubwa. Hata ukiangalia gharama, director yangu Cobra amejitahidi kufanya kwenye gharama na bana Baga tafuta kiasi hiki ili tufanye kitu.
Haya wanangu wanyayo aponye Baga Mteme hapa. Producer we Omi Painter this play game.
Sacha.
We dada nataka ndogo kwangu kubwa.
Showbiz.
E bana, kubwa zaidi ni kama kawaida, msanii yote lazima ajiamini na kile kitu ambacho anakuwa anakifanya na kuhakikisha kwamba kinafika kwa mashabiki zake. Sasa hatukuishia hapo, tulimfahamu Baga kwenye masuala mazima ya filamu, tamthilia. Sasa tukapiga naye story kuhusiana na career yake ambayo tulimtambua mwanzoni. Kuna nini kule ameacha ama anaendelea, na kama anaendelea basi changamoto zinakuwaje kwenye masuala mazima ya maproducer ama waandaaji wa hizo tamthilia. Sasa Baga amewachana baadhi ya maproducer ambao wamekuwa wakiwatumia wasanii kwenye kuwapa malipo ambayo yanakuwa madogo tofauti na kazi kubwa ambayo wanakuwa wanaifanya. Lakini pia tulipiga naye story nyingi kutaka kufahamu vitu gani ambavyo Baga huwaga vinamkwaza kwenye maisha yake ya kawaida, na Baga naye alitusanua kila kitu kuhusiana na kile ambacho tuliweza kumuuliza.
Mimi kwanza, cha kwanza mimi ndimu ujue. Mkata shombo. Yaani mimi sifagilii mtu anaongea kitu ambacho hana uhakika nacho afu anakipresent kwa watu ambayo kwamba kile kitu kafanyaje kakiona ambayo hana uhakika nacho. Cha kwanza. Afu cha pili, kitu ambacho mimi sifagilii mwanamke kugandana sana. Hizo mambo sifagilii. Yaani unajua, yani ifike kipindi ya mapenzi yatakuwa yana uzima sana, yana ukaribu sana mkiwa mshaoana.
Sasa bwana Baga, kuna story inasemekana kwamba baadhi ya maproducer ambao wanaandaa series hizi huwa wanawatumia sana nyinyi wasanii pasi na kuwapa hela ambayo inakizi kazi kubwa ambayo Mnaifanya, na hata wewe nasikia lishawahi kukutokea mtu akakuhitaji kwenye kazi kubwa alafu baadaye akakupa hela ndogo. Hivi huyu mtu huwaga unamweka kwenye kundi gani na majibu yake ama reaction yako huwa ni ipi?
Mi bwana, mimi watu maproducer ambao wanaoandaa kazi ya hususan series. Unajua sasa hivi series imekuwa kubwa sana, unajua watu wanapata sana maokoto kwenye series. Mtu utakuta anamtoa mtu anampeleka kwenye series yake, afu anamtumia zaidi ya mwezi mmoja au wiki mbili, sawa? Yeye anaenda kupata labda milioni 500 au 400, sawa? Yeye anaenda kukupa labda 500,000. Huyo mtu ndo kama nilikwambia mwanzo, sisi ni ndimu ujue, usio bwana, tunaweka uchachu na ugado. Mimi binafsi kwanza huwezi kunitumia, unaelewa? Alafu watu wenye tabia hiyo, maproducer wa tabia hiyo, kibongo bongo wapo wengi kuliko ambao wanaolipa. Unaelewa vizuri? Yaani wapo, siwezi kuwataja majina ila wapo wengi sana yani ambao hizi kazi wanafanya wanachukulia poa, yani kama kazi za vikundi. Jamani maproducer, sisi wasanii bila nyinyi pia maproducer hamwezi kuwa maproducer. Sisi wasanii mtujali ili kesho na sisi tuwe tuna vitega uchumi vyetu. Unajua hii sanaa ishakuwa ni kazi. Zamani ilikuwa sanaa kama wito, sasa hivi imekuwa kazi. Kwa hiyo tunaomba mtuongezee mahitaji kwenye kazi zenu. Mimi binafsi kama kazi yako haina hela kutosha usiniite, na mnanijua vizuri sana. Hilo mnanijua mimi kama una hela. Oya. Kama una hela, oya. Temana na mimi kabisa kwenye kazi yako. Chupi kilemba tako dera. Umeelewa vizuri? Yaani habari ndio hiyo mzee wa kazi. Yaani tupeane tu yani riziki. Wewe Salehe kama unapata hela ndogo, na mimi ukinipa hela ndogo naona poa, ngoja nikusogeze mwanangu, kesho upate hela nyingi na mimi nipate hela nyingi. Sasa kwenye hela ndogo nipa ndogo, kesho tunafanya tena unapata hela nyingi unanipa ndogo. Lengo lako mimi si nibaki kucheka au wewe kuna magari, na sisi tunatamani hivyo vitu. Zamani sisi tushamiliki utamu wa gari tunajua, au sio bwana? Ila sasa na sisi tunatamani sasa hivi tuwe na vitu vingine na biashara zingine. Kwa hiyo maproducer mtusikilize, kwa sababu mwenyewe producer nishaandaa movie, mtusikilize, tunajua vipato mnavyovipata na mabosi zetu kwenye TV huko. Kwa hiyo mnazicharazia TV ambazo TV husika na hizo series. Wanajua wanasaidia wasanii wa Tanzania wafike sehemu moja, wanakuja kunufaika wachache. Acheni hiyo kitu bwana, sio kitu kizuri.
Ishakutokea hiyo na
Ipo, ishanitokea, mimi nishanuniana na somebody.
ilikuwaje hiyo?
Yaani kwamba mchizi wote ana kazi yake amefanya, usio bwana, mchizi amefanya kazi yake, ifika kipindi sasa kuna negotiate bwana hivi hivi na hivi. Yeye anataka kunipa hivi na mimi nilikuwa nataka hivi. Unaelewa vizuri hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa ananicharazia mbovu kwa watu. Siwezi kumtaja nani kwa sababu naweza kumnufaisha hapa, kwa sababu hii ni worldwide. Naweza kumpa title akaondoka. Alafu mimi huwa sifagilii, jamani, naongea kweli, mimi sifagilii mtu yoyote ambaye asonifagilia. Mimi nafagilia mtu anonifagilia kwa sababu mimi na familia, mimi na mtoto Salehe, au sio bwana? Mimi na bi mkubwa na maisha mengine na faza na madogo, unajua masista wanatakiwa kula kupitia kazi yangu pia, wapate baraka kupitia kazi yangu. Sasa au kama wewe unaniambia unaniletea majukumu yako akimeausha. Mimi mwisho wa siku mtu unaweza kushangaa kwenye kubageni naenda na panga ujue. Naweza kumtolea nikaivuta likawa mwisho wa siku sio kweli, unajua. Kwa hiyo inakuwa dharau, ukikataa unaweza kukurudia huyu bana, wanaweza kukuongelea vibaya. Kwa hiyo hizo minong'ono sio mizuri. Jamani, mtu kama nimepata leo, nimepata kitu kimoja cha bahati nzuri sana, sehemu nipo worldwide hapa Zamaradi. Jamani, mimi sio mbaya, ila mbaya ambaye anaoniita na kubageni. Unajua mimi biashara kubageni, mimi naangalia ukubwa wangu na uzito wangu. Kama tukishindana ukiona mimi mdogo sana, temana na mimi. Ndio maana sasa hivi unaona kila mtu anacheza kama Baga. Unajua ukiangalia kwenye hizi clip movie Baga utakuta Baga wingi sana kwa sababu mimi nilishaacha alama. Unaelewa vizuri? Hata unitafute uniponde kwa watu nitengeneze mazingira magumu. Mimi nishaachaga alama, nishafanyaga enzi za jumba la dhahabu, zaidi ya jumba la dhahabu rangi ya chungwa nishafanyaga. Kwa hiyo kuna watu ambao nilikuwa siwajui, nimekuja kuwajua hapa katikati. Kwa hiyo mtu kikataa kufanya kazi yake anaenda kuongelea vibaya kwa watu wengine. Nashukuru kwa sababu watazamaji wanaoangalia wanajua kabisa hili boga au sio bwana, hili kiazi. Kwa hiyo twende tuendelee kufanya hivyo. Sisi hatujisifii, sisi tupe script, tupe kazi, tufanye kazi, tuoneshane uwezo basi.
Showbiz.
Basi kwa wale wote ambao wanakuwa wanaziandaa hizo tamthilia lakini filamu, ujumbe wao utakuwa wameupata, na kama ambavyo wamemsikia Baga kwamba kama hauna hela basi usimtafute, na mengi ambayo yanamhusu Baga of course utakuwa umeyasikiliza.
Showbiz.
Tunaendelea nyumbani, tunakutana na DJ maarufu sana kutoka hapa hapa nyumbani ambaye anafahamika kwa jina la DJ Jose. Tunafahamu kwamba ameanzisha session yake ambayo ameipa jina la Afro World Live, lakini pia na tour yake ambayo inafahamika kwa jina la Summer Tour. Tunakumbuka mwezi wa tatu mwaka huu hapa DJ Jose aliweza kupiga muziki Kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na ikawa story kubwa hadi msemaji wa serikali aliweza kuappreciate na kuposti kile ambacho ameweza kukifanya DJ Jose. Tujikumbushe kidogo clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Jose akiwa anapiga muziki kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro.
Showbiz.
Sasa lengo la Jose ni kuhakikisha kwamba anatembea mataifa mbalimbali kuweza kupiga muziki kwenye vivutio vyote ambavyo vitakuwa vinawavutia watu pamoja na watalii, kuweza kuifanya hiyo tour yake ambayo ameipa jina la Summer Tour. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram basi aliweza kutupostia clip ambayo inatuonesha yuko Dubai na kuweza kupiga muziki kwenye jangwa kama ambavyo tunamuona.
They know they see me, I'm unavailable. They know they see me, I'm unavailable.
Showbiz.
Sasa Jose ni miongoni mwa ma-DJ kutoka nchini Tanzania ambaye mpaka sasa anazidi kujitengenezea historia yake kutokana na ubunifu wake ambao umeendelea kuonyesha kila kukicha. Ukijaribu kumfuatilia Jose kupitia ukurasa wake wa Instagram utagundua kuwa huyo amekuwa ni DJ wa tofauti sana. Mapema mwaka huu tukumbuke kuwa Jose aliweka rekodi ya kuwa DJ wa kwanza kupiga muziki kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Lakini pia Jose siku ya jana ameshare video ikiwa katika jangwa la Rub al Khali huko Dubai. Hapa anaweka rekodi nyingine ya kuwa DJ pekee kutokea nchini Tanzania kupiga muziki katika jangwa la Rub al Khali huko Dubai. Hili jangwa maarufu sana ambalo watu kutoka mataifa tofauti hutembelea, lakini Jose ametumia jangwa hilo kama fursa kwake ya kuitangaza Tanzania. Kwa ambao hawafahamu jangwa hilo, basi lina ukubwa wa kilomita za mraba 650,000 ukijumuisha sehemu za Saudi Arabia, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Yemen.
Showbiz.
Kitu ambacho amekuwa amekifanya DJ Jose ni kuhakikisha kwamba anaiwakilisha vizuri Tanzania na muziki, kwa sababu ubunifu ambao amekuja nao ni ubunifu wa kipekee ambao unaweza kuleta chachu katika maendeleo ya muziki ndani kwetu Tanzania. Na tukumbuke kwamba Summer Tour ambao ameianzisha DJ Jose itakuwa inapitia kwenye mataifa mbalimbali na ataitamatisha mwezi wa 8 mwaka huu 2023.
Showbiz.
Bado tuko nyumbani, tunaendelea kujuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani. Na siku ya jana upande wa Chamanzi kule kuliweza kuchezwa mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa inajumuisha timu Kiba pamoja na timu Samatta. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanawachangia watoto njiti kupitia foundation yao ya Sama Kiba Foundation. Na siku ya jana Timu Samatta waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4 dhidi ya timu Kiba wa ambao waliweza kufanikiwa kupata goli 2 siku hiyo ya jana. Lakini miongoni mwa zile goli 2 ambazo waliweza kuzifunga timu Kiba, basi Marioo aliweza kufanya yake na kuweza kushinda pia ama kutia goli katika upande wa timu Kiba. Sasa tuangalie shangwe ambalo liliweza kutokea siku hiyo ya jana kipande cha Chamanzi wakati Marioo ameweza kushinda hilo goli.
Showbiz.
Sasa hatimaye kama ambavyo nimekujuza, timu Samatta waliweza kuibuka kinara, lakini mara baada ya kumaliza game, machache ambayo aliweza kuyazungumza Marioo baada ya kufunga hilo goli ndo haya hapa ambayo unaenda kuyasikia time hii hapa.
Showbiz.
Nimefurahi sana na kwa ajili mimi nimeshinda kama timu Kiba imeshinda. Kwa sababu watu hawakutegemea kwamba ningeshinda, lakini pia naona timu ile ilikuwa bora zaidi ya timu Samatta, ila sio kitu kibaya, mwakani tutafunga. Ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwa sababu Kiba niliongea naye kwa sababu tutafaga mazoezi na nini na nafuatilia kuhusu hii kitu. Binafsi naona ni kitu kikubwa sana, na Kiba na Samatta kufanya hii kitu ni kitu kikubwa na cha kimsingi sana. Sitaki kuingilia sana ndani, lakini niendelee kuomba tu wadau waendelee kusupport hiki kitu. Kama ni shabiki anapenda mchezo, siku hii kitu aje kusupport. Kama ni mabosi wa makampuni wa support hiki kitu, kwa sababu ni muhimu sana na inaenda kusupport vijana na watoto ambao kama hivyo wamezaliwa kabla ya siku zao. Kitu kikubwa, huwezi kujua wewe mtoto ni nani baadaye. Kwa hiyo mimi nitaishia tu hapo kwa sababu sitaki kuingia sana ndani.
Showbiz.
Basi hayo ndo machache ambayo aliweza kuyazungumza Marioo kuhusiana na mechi ya jana, lakini pia leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu story ama goli la Marioo limekuwa ni story kubwa sana jana, mpaka baadhi ya comment wakasema hili goli Marioo anaweza akalitungia ngoma. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Marioo aliweza kuandika kitu hiki hapa. Sasa Marioo alianza kwa kucheka, "Eh bana, napigiwa simu nyingi sana za kuitwa kujiunga na timu mbalimbali hapa nchini. Siamini kwamba hii kamba moja tu imetosha wao kuona ukubwa wa uwezo wangu. Naomba watafuteni mawakala wangu." Akawatagi watu ambao wanaweza kutafutwa ili Marioo aweze kupatikana. What a goal! Alimalizia hivyo akaweka na vimoto moto pale ambavyo ishara ya kuona kwamba ameweza na ametisha kwenye kile ambacho ameweza kukifanya siku ya jana.
Showbiz.
Kwa yule ambaye hajasanuka ama kufahamu, Samakiba Foundation ni foundation ambayo inajihusisha na nini? Ni foundation ambayo ina hashtag yake ambayo wameipa jina la Nifuate 2023, lakini pia Upendo wa Zambarau, ambapo ni maalum kabisa kuweza kuwachangia watoto njiti ama kuweza kuwachangia watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao kufika. Tuliona project wakati inaanza, jezi mambo fulani pale ya Kiba na Niffer ambayo alikuwa aliweza kutokea, lakini hatimaye siku ya jana waliweza kuitamatisha kwa style hiyo hapo. Lakini kubwa tu na lengo la yale yote kuuza jezi, viingilio na vitu vyote ambavyo viliweza kuhusisha ni kwa ajili ya kuichangia ama kwa ajili ya kuwachangia watoto njiti ambao wameweza kuzaliwa kabla ya wakati wao kufika. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera The Wonder Kid. Showbiz ulikuwa unaiangalia Monday to Friday 1 kamili Zamaradi TV, huwaga tunatisha, mambo ni mengi sana.
Showbiz.